Jamani huyu mtoto kilizi Mungu wangu. Mbegu gani? Mbegu gani?
Tupo shoga yangu.
Asante mama. Naambia mamangu. Mama mwenyewe ushajifungua, umenyonyesha sasa hivi. Shogangu, mbona umedelewa hivi minywele hii kama vile mtoto yatima jamani? Umekuwaje?
Zangu na matatizo.
Matatizo unataka mwenyewe. Kula maisha mjini ni raha na kwamba ni starehe, ona mwenyewe unavyonawiri. Japokuwa mwembamba lakini na muonekano. Mwenzangu na mwili wako wote lakini umekaa kama vile ni sijui ukoje ukoje. Jamani nimekuwaje?
Sawa, yote ni maisha lakini.
Na haka jamani nimezashwa na mchina au?
Hamna.
Mungu wangu. Habiba umekuwaje wewe?
Nikoje ndio hivyo tu, niliamua kuzaa. Maana nilipata mwanaume nilimpenda nikazaa naye, lakini mwenyewe sasa hivi ananikataa.
Mungu wangu kukataa tena.
Amekataa hata mtoto anasema sio wake.
Sasa unahangaika nini? Tatizo ni aka ndo tatizo aka.
Sasa ni mtoto ndiye.
Sikilize. Hebu jione sasa hivi ulivyo. Hivyo kwa kweli kwa quality yako ulivyokuwa mzuri hivi kweli ndio ubora wako sasa hivi. Eh? Ubora wako sasa hivi.
Acha tu nihangaike, acha tu nilee huyu mtoto.
Yaani cheki sasa hivi, yaani sasa hivi yani umeshakuwa mama.
Acha tu nimlee, yani atanisaidia naye baadaye.
Mashati haya sijui ya kibaba jamani kweli.
Atanisaidia naye baadaye.
Hapana shogangu, nisikilize nikwambie. Huyu achana naye, weka pembeni tu tukasake noti kule.
Siwezi kumwacha mwanangu bado mdogo.
Ona sijui na wapi ya ni nini? Umisi vibao hivi.
Siwezi. Nimepigwa asubuhi.
Haya, kama sasa hivi asubuhi umepigwa. Mtoto hivi anakulilia. Sijui sehemu usikute hata mtoto hata nepi hana hela ya sabuni ya kumfulia. Mtoto anakaa analia muda wote, hana matunzo bora, usikute ardhi kwenye kunguni, mikojo ndani. Unategemea nini?
Amna, nitalea tu rafiki yangu.
Hapana Habiba, nisikilize, tuondoke, achana naye. Basi sawa, anyway, sikulazimishe sana. Una simu?
Kama sina hata simu mimi sasa hivi. Simu nilikuwa nayo nikaiuza kwa sababu mwanangu alikuwa anaumwa.
Mungu wangu. Sasa nitakupataje?
Si niko tu hapa nyumbani. Kwani unaondoka lini?
Basi sawa, mimi naondoka sasa hivi maana kuna mishe kibao kibao za kufanya. Mimi kwa pesa kidogo hii hapa itakufaa kwa matumizi. Sasa shogangu, popote utakaponihitaji mimi shogangu, utaenda pale hivi utatafuta namba yangu utanipigia kwa mama yangu, sawa?
Ah, basi nashukuru.
Basi sawa, nakupenda na kabebi kako chenyewe umekataa kwenda mjini kwa hivi.
Ah, asante. Mimi hata sikusindikizi wewe nenda.
Haya. Hamna shida kwa Yesu.
Haya. Mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Sikupanga hata ukae peke yako.
Bakarimu. Bakarimu.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Ehe, shida nini?
Nilikuwa na shida na hela kidogo.
Hela nini?
Mtoto anaumwa.
Alafu unajua wewe mama wewe, tusije tukaja kuzinguana hapa. Masuala ya kutiana nuksi asubuhi asubuhi, tumetoka kazini hapa hatujapata hata kitu chochote, afu tunakuja tunaanza kuzinguana hapa asubuhi, tunatiana nuksi tu. Umekosa kazi za kufanya mpaka uje hapa asubuhi asubuhi.
Tunaomba hela jamani, mtoto anaumwa. Sasa
Au umeshindwa kuja muda mwingine unakuja sasa hivi asubuhi bana? Hauna kazi zingine za kufanya?
mimi sijalala usiku, mtoto anaharisha.
Hauna mama wewe nyumbani, hauna mama wewe.
Sasa nimwambie mzazi kati tumezaa, kwani nimezaa na mzazi, nimezaa na wewe?
Hebu toka hapa kwenda huko, usiniletee nuksi asubuhi asubuhi mimi hapa. Hauna wazazi nyumbani unakuja kuanza kuletana nuksi hapa asubuhi. Watu umetoka huko hatujapata kitu chochote hapo unakuja unaanza kunifuata asubuhi asubuhi hapa mimi nyumbani. Hebu toka hapa. Nenda kabisa. Mtoto mwenyewe ana rangi mbili huyo. Hafanani hata kwenye ukoo wetu. Pumbavu kabisa. Unakuja kutana nuksi hapa asubuhi asubuhi. Hauna kazi za kufanya wewe.
Kazi wewe. Naomba lifti.
Unaenda wapi?
Nenda huku mjini.
Na shilingi ngapi?
Sina hata hela.
Nikupeleke mpaka wapi?